Waziri Mkuu wa Uingereza Liz Truss ajiuzulu. Ukraine imesema tishio linaongezeka la mashambulizi mapya kutoka eneo la Belarus. Na NATO yasema itaisaidia Sweden na Finland ikiwa mataifa hayo yatakabiliwa na vitisho. Habari kamili. Kiev. Ukraine imesema leo kuwa kauli za chuki zinazozidi kuongezeka kutoka Belarus na Urusi na kutumwa kwa kikosi cha pamoja cha wanajeshi kunaashiria vitisho vinavyoongezeka vya mashambulizi yaliyoanzishwa na Urusi kutoka Belarus kaskazini mwa Ukraine. Wakati wa mkutano na wanahabari, naibu mkuu wa utumishi wa umma wa Ukraine Oleksiy Gromov amesema kauli za uchokozi kutoka kwa uongozi wa kijeshi na kisiasa wa Urusi na Belarus zinazidi. Gromov ameongeza kuwa tishio la kuanza tena kwa mashambulizi ya vikosi vya kijeshi vya Urusi kwenye eneo la kaskazini linazidi kuongezeka. Wakati huo huo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesisitiza mwaliko wake kwa rais wa Ujerumani Frank Walter Steinmeier kutembelea taifa hilo baada ya Ujerumani kufutilia mbali ziara iliyopangwa leo. Duru zimearifu shirika la habari la DPA kwamba Steinmeier aliahirisha safari yake ya kwenda Ukraine iliyopangwa kufanyika hii leo kutokana na sababu za kiusalama. Brussels. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg amesema jumuiya hiyo itaisaidia Sweden na Finland ikiwa mataifa hayo yatakabiliwa na vitisho vya aina yoyote wakati anaelekea kuwa wanachama kamili wa jumuiya hiyo. Katika mkutano na waandishi wa habari mjini Brussels, Stoltenberg amesema mchakato wa Sweden na Finland wa kujiunga na jumuiya hiyo umekuwa wa haraka sana katika historia ya sasa ya NATO na kuipongeza Sweden kwa kuishawishi Uturuki kuidhinisha wanachama wa nchi hiyo ya Nordic. Matamshi yake yanatokea wakati waziri mkuu mpya wa Sweden Ulf Kristersson akifanya ziara katika makao makuu ya jumuiya ya NATO kuzungumzia mchakato wa taifa lake kujiunga na jumuiya hiyo. Sweden na jirani yake Finland zilituma maombi ya kuwa wanachama jumuiya ya NATO katikati ya mwezi Mei kama sehemu ya kujilinda kufuatia uvamizi wa Urusi nchini Ukraine.